We wanna give you everything what you want. Everything what you need. Hii ni Bina Update. My name B Travel. Call me Boniface Mwapwele. Follow me, I follow you back. Ndani ya Bina Updates kwa siku ya leo, jambo ambalo lime make headline ama limeshika hatamu ni mara baada tu ya Killy kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kushukuru kwa mashabiki zake pamoja na kwa uongozi wake baada tu ya wimbo wake Ni Wewe ambaye alifanya na Harmonize kufikisha viewers milioni 2 katika akaunti yake ya YouTube. Kama unavyofahamu ni wiki 4 zimepita baada tu ya kuachia video hii na mpaka hivi sasa kufanya vizuri kupitia mtandao wa YouTube na kufikisha viewers milioni 2. Si jambo la kawaida, na kama unavyofahamu wasanii wengi hata wengine wa Kongo wameweza kufanya kazi nyingi sana washindwe kufikisha hivi, lakini yeye ameweza kufikisha hivyo, na jambo la shukurani kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi: oya wanangu, movie yetu imerudi huko mjini YouTube. Good God is great. Shukrani sana kwa management yangu na kwa uongozi mzima wa Konde Gang, akawatagi kwa kufanikisha hili, bila kumsahau digital manager at Migos TZ. Let's keep it on running this movie. Fanya kugusa linki hapo juu tuondoke. Akataji hashtag Killy, hashtag ni wewe, hashtag the Green Light EP. Hapa sasa kwenye Green Light EP ndipo tunapokuja kuzungumzia kuna mabadiliko ambayo yameonekana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye profile picha. Official Killy ameweza kubadilisha na kuweka profile picha ambayo inaonyesha maneno ama muonekano kama huenda kaja na ujio wa EP mpya, ikiandikwa hivi The Green Light EP, ikionyesha the bus on the way katika road ikiwa kama inatembea hivi, the school bus. Na hizi ndizo listi za wimbo ambayo ameweza kuziorodhesha kupitia EP hiyo ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. Guess what? Number 1, Vumilia. Number 2, Kiuno featuring Ibla. Number 3, Itafika. Number 4, Ilete. Huku number 5, Niambie featuring Christian Bella, the king of the best melody. Guess what? Anything can happen. Na kama unavyofahamu sasa hivi toka kutangazwe kwa mabadiliko ya ugawaji wa tuzo nchini Tanzania na toka kulivyogawiwa kwa tuzo za Mrahaba, wasanii wameonekana kama kuamka hivi. Na ilikuwa kama tofauti zamani, wasanii walikuwa wakiachia kazi kwa kusikiliziana ama kupiana gap ama kupiana muda, lakini sasa hivi wasanii wamekuwa wakifanya kazi back to back Tanzania 255. Vile vile tukitoka huko kwenda kutazamia zaidi swala hili la ugawaji wa tuzo, msanii kutoka kundi la Mabantu ambaye anafahamika kwa jina la Twaha Mabantu ni moja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri pamoja na mwenzake kupitia kundi lao, lakini yeye mwenyewe binafsi ameonekana kulalamika ama kutoa ushauri kuhusiana na tuzo hizo, ambacho amesikitishwa ama amestajabishwa baada ya kuona tu hakuna kipengele cha kundi bora la mwaka kwenye tuzo za Tanzania Music Award, ambapo vipengele vingi vimeweza kuorodheshwa na kutajwa, lakini kipengele hicho hakijaonekana mpaka hivi sasa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka maneno na kutaka kujua sababu zilizopelekea kutokosekana kwa kipengele hicho. Huenda kila mtu anajaribu kupambania kombe lake ili aweze kuweka heshima ndani ya muziki wa Bongo Flava. Kuna wasanii wengi na wengine yamkini ni wakongwe, akiwepo Princess Dully Sykes. Alishawahi kuzungumza mwenyewe kwa mdomo wake na kusema kwamba amefanya mziki mkubwa mpaka hivi sasa na watu wengi yamkini wamekuwa wakimpa heshima, lakini katika upande wa tuzo hana hata kabati la kusema amehifadhi tuzo za kutosha. Vile vile ukimwangalia Baisa Babylon Liz, Mr Blue ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri na wameijenga vizuri tasnia ya Bongo Flava, lakini ukichunguza katika historia ya kumake kupata tuzo ni chache na yamkini huenda hana tuzo hata moja. Hivi sasa wasanii wameonekana kuamka na kujaribu kuweka historia. Watu jamii mtambue kwamba huyu mtu alipita katika tasnia ya muziki kupitia tuzo. If you wanna get more info, basi endelea kubaki nasi hapa Bina TV. Usisahau kusubscribe, kucomment channel YouTube Bina TV. My name B Travel, call me Boniface Mwapwele.